Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuamsha salama tukiwa na afya, lakini kwa nyoyo na roho zilizojaa amani tele. Tunamshukuru. Tumekusanyika hapa katika ofisi za Sheikh wa Mkoa wa Dar es Salaam, nikiwemo binafsi pamoja na wajumbe wa kamati ya amani ya mkoa wa Dar es Salaam. Tumewaita ndugu zetu wanahabari kwa ajili ya kuwapa habari, lakini pia muweze kutufikishia na kutuenezea habari hizi, nazo zinahusu kamati yetu ya amani kuadhimisha siku ya amani duniani. Kama tunavyokumbuka na tunavyojua kuwa tuna hakika kila inapofika tarehe 21 ya mwezi wa 9 katika kila mwaka, dunia nzima na ulimwengu wote huwa wanaadhimisha siku ya amani duniani. Na sisi tukiwa kama wadau wa amani katika mkoa wa Dar es Salaam na nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla, kamati yetu katika kuadhimisha siku hiyo adhimu tumeandaa tukio la matembezi ya amani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie na atuwafikishe katika kutekeleza matembezi hayo. Matembezi haya yatakuwa siku ya Jumamosi ya tarehe 20, siku moja kabla ya siku yenyewe husika. Na tumefanya hivi kwa sababu tunajua siku ya Jumapili wajumbe wetu wengi wa kamati ya amani huwa nao wako wakishiriki katika mambo ya ibada na kumtukuza Mola. Kwa hiyo ili tuwe tumekusanyika kwa mkusanyiko mkubwa wenye kuleta sura na picha halisi ya kiamani amani, tumeona tufanye siku moja kabla. Na matembezi haya yatakuwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Ni matembezi mafupi sana ambayo yataishia katika viwanja vya Mashujaa, eneo hilo hilo la Mnazi Mmoja katika wilaya yetu ya Ilala. Na tunatarajia matembezi yetu haya yatapokewa na Mheshimiwa Mkuu wetu mtukufu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yetu kipenzi chetu Mheshimiwa Albert Chalamila, ambaye yeye ndio atakayetupokea. Ikumbukwe tu tutaanza mapema siku ya Jumamosi kuanzia saa 1 na harakati zote za matembezi na hotuba mbalimbali za viongozi waandamizi wa kiserikali na sisi wenyewe watu wa amani hazitozidi ndani ya saa 1, saa 1:30, kiasi mpaka saa 2 tutakuwa tumemaliza. Kwa hiyo tumewaita ndugu zetu wanahabari mtusambazie, kwa sababu tunawakaribisha watu wote wa kada zote, maeneo yote, tushiriki pamoja katika kuadhimisha siku hii tukufu. Na tukumbuke tunakwenda katika kipindi cha uchaguzi. Uchaguzi ndio uchaguzi. Tushaona viashiria vingi vya amani, japokuwa sio vya kustusha na vya kuogofya na kuogopa, lakini kama wana amani, kama watu wa kiroho, kama viongozi wa dini, tuna haki na jukumu na wajibu ya kueneza amani. Kwa hiyo nyote mnakaribishwa siku ya tarehe hiyo ya tarehe 20 katika viwanja vya Mnazi Mmoja asubuhi mapema sana, ili ikifika saa 1 kamili tuyaanze matembezi yetu haya mafupi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atufikishe na atuwafikishe kuidiriki siku hiyo kwa ajili ya kuadhimisha amani. Mpaka hapa nashukuru kwa usikivu wenu na kutuitikia katika hili. Mwenyezi Mungu awabariki sana sana sana, mpate kuifanya kazi hii kwa namna ambayo yeye inamridhisha, lakini pia inarudisha kheri kwetu sote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Paulo Bendera, ni askofu mkuu wa makanisa ya Ufunuo Tanzania, na tuko hapa kwa ajili ya kuunga kauli ya Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kamati ya amani mkoa wa Dar es Salaam. Na kwa kweli amesema mambo ya busara na ya msingi kwamba sisi kama wapenda amani na wadumisha amani ni muhimu sana kuungana na amani yetu ya mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha kwanza tunamunga mkono mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Pili, tunamuunga mkono mwenyekiti wetu wa kamati ya amani mkoa wa Dar es Salaam. Haya ni mambo ya msingi sana ya kuzingatia. Tarehe imetangazwa kwamba ni siku ya Jumamosi ya wiki hii ambayo ni tarehe ya 20 na mwezi huu, maana yake ni wiki hii. Viongozi wote wa dini upande wa Wakristo wote na dini zote upande wa Waislamu, kama alivyosema mheshimiwa mwenyekiti wetu kwamba tutakuwa na matembezi mafupi ya kudumisha amani ya mkoa wetu ili kuwasukumia watu wengine waelewe taswira ya mkoa wetu kwamba tuna amani na tuna furaha. Ndugu zangu wapendwa, unapokataa kuungana na sisi unaleta jawabu gani katika mkoa wa Dar es Salaam? Wewe hupendi amani ya mkoa au unapenda amani ya mkoa? Kama unapenda amani ya mkoa, tafadhali, ni askofu, ni mchungaji, ni mtume, ni nabii, ni mwinjilisti au ni mzee wa kanisa au Mkristo, make hili jambo halijawatenga watu na halijatubagua. Mwenyekiti amesema ni watu wote tunapashwa kukusanyika kumuunga mkono Mwenyezi Mungu mfalme wa amani. Maana katika kitabu cha Isaya sisi Wakristo tunaamini kwamba Yesu Kristo amesema yeye ni mfalme wa amani. Na kama ni mfalme wa amani, usipokuja tukutafasiri vipi? Kwa hiyo, kwa heshima na kwa kusisitiza kauli ya kiongozi wetu Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Amani mkoa wa Dar es Salaam, sisi tumejiandaa na tunasisitiza kukutaarifu na kukuambia kwamba tarehe 20 hiyo Jumamosi asubuhi ufike hapa ili tuambatane na viongozi wetu na atakayetupokea maandamano hayo ya kumshukuru Mungu na kuzungumza kwa amani kwamba nchi yetu ni amani, taifa letu ni amani, tunapaswa kukusanyika tudumishe amani yetu. Mungu awabariki na Mungu awasaidie muweze kupata nafasi ya kufika kwa wepesi. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.